Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Ni mwendelezo wa darsa yetu ya fani ya USUULUL-FIQH, na leo tunasoma almujmalu walmubayyinu. Neno mujmal ni kitu ambacho hakijafafanuliwa, na mubayyin ni kile ambacho kimekuja kulifafanua hilo neno ambalo halijafafanuliwa. Lakini mujmal kama tutakavyoona inaweza ikapatikana katika jumla nzima, na hiyo jumla ikawa haikufafanuliwa, lakini pia kukaja baadaye kitu ambacho kinaifafanua hiyo jumla. Tukianza na neno almujmal, taarifuhu, kielelezo chake, lughatan, katika lugha, watu wa lugha wanasema huwa majumia, nacho ni kile kitu kilichokusanywa. Wa jumlatu shay, na jumla ya kitu, majmuuhu, ni ule mkusanyiko wake. Wakatoa mfano wakasema kajumlatil hisabi, kama mkusanyiko wa hesabu au jumla ya hesabu. Ukaichukua mbili ukajumlisha na mbili unapata nne, kajumlatil hisabi, kama jumla ya hesabu. Hii ni maana ya neno almujmal katika lugha. Lakini tukilitazama hili neno mujmal istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, wao wameliarifisha wakasema mahtamala maanayaini au akthar, ni lile neno ambalo limebeba maana mbili au zaidi ya maana mbili, min ghairi tarajjuhi li ahadihima, pasina kupata nguvu upande mmoja wa maana katika hizo maana mbili, au ahadiha, au ukapata nguvu upande mmojawapo, ala ghairihi, juu ya zile maana nyingine nyingi. Kwa hiyo mujmal ni neno ambalo limebeba maana mbili au zaidi ya maana mbili pasina upande mmoja kupata nguvu katika maana. Ndiyo maana ikaitwa kuwa ni mujmal. Kama ambavyo usulul fiqhi huwezi kuielewa mpaka uletewe mifano. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wakaleta mfano, wakasema al-amthila, mifano, min dhalika, miongoni mwa mifano hiyo, lafdhul qur'i, ni hili tamko al-qur'u, na Allah subhanahu wa ta'ala tamko hili kalitumia katika Qur'ani kama tutakavyoona. Tamko hili al-qur'u fahuwa mutaraddidu baina maanayaini ala sawai, ni lenye kuzengazenga baina ya maana mbili kwa sawasawa. Linazengazenga kwenye maana gani? Atuhuru walhaidhu, likiwa na maana ya usafi na likiwa na maana ya hedhi. Kwa hiyo limebeba maana mbili. Ukisema alqur'u, maana mojawapo atuhuru, maana nyingine alhaidhu, biduni tarajuhi li ahadihima ala al-akhar, pasina kupata nguvu upande mmojawapo kimaana juu ya ule upande mwingine. Walihadha taraddudi, na kwa sababu ya uzengaji zengaji huu, waqaa alkhilafu fil muradi bilqur'i, ikatokea ikhtilafu katika kile kilichokuwa kinakusudiwa kwa neno alqur'u Fi qawlihi ta'ala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathatu qurui, na wanawake walioachwa wangojee wao wenyewe hedhi tatu. Wapo waliotafsiri hedhi tatu, wapo waliotafsiri tahara tatu, kwa sababu hili neno quru ihtamala maana yaini ala sawai, limebeba maana mbili kwa sawasawa, maana ya tahara na maana ya hedhi. Kwa hiyo neno hilo ni mujmal. Fahamalahu Shafi'i wa Maliku ala tuhuri, wakalichukua neno hilo Imamu Shafi'i na Imamu Maliki juu ya maana ya usafi, wakachukua likiwa na maana ya tahara wao. Wao ukisema alqur'u wanakusudia tahara. Wa Abu Hanifa wa Ahmadi hamalahu ala alhaidhi, na Abu Hanifa na Ahmadi wakalichukua neno hilo likiwa na maana ya hedhi. Kwa hiyo huo ni mfano wa neno ambalo ni mujmal. Lakini kuna anwa'ul ijmal, aina za ijmal. Yani mujmal ina aina zake. Sasa hapa tunazisoma anwa'ul ijmal, aina za ijmal. Qad yakunu al-ijmalu fi murakkabi au mufrad, kwa hakika hupata ikawa ijmal katika maneno yaliyopandana au neno moja. Ijmal inaweza ikapatikana katika maneno yaliyopandana au kwenye neno moja. Tunaposema murakabu, watu wa nahwu wanakusudia ni jumla tumufida, kad tatarakabu min kalimataini au akthar, inaweza ikapandanisha maneno mawili au zaidi ya mawili. Kwa hiyo ijmali inaweza ikapatikana kwenye maneno mengi, lakini vile vile inaweza ikapatikana kwenye neno moja. Walmufradu yakunu isman au fi'lan au harfan, na ijmal ambayo ni mufrad inakuwa ni jina au kitendo au herufi. Ni jina moja au kitendo kimoja au herufi moja. Hiyo inaitwa ijmalul mufrad, inakuweko katika jina moja au kitendo kimoja au herufi moja. Wakad yakunu liikhtilafi fi taqdiri harfi mahdhufi, na kwa hakika hupata ikawa kwa ajili ya kutofautiana katika kukadiria herufi iliyoondoshwa. Ijmal hutokea ikapatikana kwa ajili ya kutofautiana katika kukadiria herufi iliyoondoshwa, kama tutakavyoona mfano wake. Al-amthilatu, mifano. Mfano wa kwanza, al-ijmalu fil murakkab, ijmal inayopatikana katika maneno mengi. Ijmal inayopatikana katika maneno mengi, ka qaulihi ta'ala, ni kama tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, illa an ya'funa au ya'fu alladhi biyadihi uqdatan nikah, isipokuwa wasamehe au asamehe yule ambaye mbele yake kuna fungate la ndoa. Liihtimali an yakuna zawju, kwa kuchukulika inawezekana akusudiwaye hapa aweza akawa ni mume. Wa an yakuna alwaliyi, na vile vile yawezekana akawa anayekusudiwa hapa ni wali. Kwa hiyo utaona maana hii imetaraddadi baina zauji walwali, baina ya mume na wali. Walidha, na kwa sababu hiyo sasa, hamalahu Ahmad washafi'i ala zauji, wakalichukua neno hilo ama wakaichukua jumla hiyo Imamu Ahmad na Imamu Shafi juu ya kuwa anayekusudiwa hapo ni mume. Wa hamalahu Maliku ala alwalii, na akaichukua jumla hiyo Imam Malik kuwa anayekusudiwa hapo ni walii. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni alijmalu fil murakkab, ni ijmal inayopatikana kwenye maneno mengi, na ndio utaona hapo yamekuja maneno mengi. Namba mbili, alijmalu fil mufrad, ijmal inayopatikana katika neno moja. Alijmalu fil ismi, ijmal inayopatikana katika jina. Taqaddama minhu, imetangulia au umetangulia kutokana na hiyo ijmal, mfano wake lafdhul qur'u, tamko la alqur'u, mfano wake umetangulia. Sawa, wakalichukulia baadhi kuwa ni usafi na wengine wakachukulia kuwa ni hedhi. Kwa hiyo mfano wake umetangulia ijmal katika neno moja, si neno alqur'u. Tukasema fahamalahu Shafi'i wa Maliku ala tuhri, akalichukua Imamu Shafi na Maliki juu ya tahara, wa Abu Hanifa wa Ahmadi ala alhaidh, na Abu Hanifa na Ahmadi juu ya hedhi. Sasa hiyo ni ijmal ambayo inapatikana kwenye jina moja, ndio akasema taqaddama minhu, mfano wake umetangulia lafdhul qur'i, kwenye tamko alqur'u. Wa mithluhu lafdhu alain, na mfano wake ni tamko alain. Hili tamko alain bana, liljariha lina maana ya jicho, waljariya lina maana ya mwanamke, wanaqad lina maana ya pesa. Kwa hiyo limebeba zaidi ya maana moja, zaidi ya maana mbili, yani imekuwa ni zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni alijmal fil ismi, ni ijmal inayopatikana katika jina. Tutazame alijmalu fil fi'li, ijmal inayopatikana katika kitendo. Ka kaulihi ta'ala, ni kama tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wallaili idha asasa, wallail idha asasa, na usiku unapokwenda, pindi unapokwenda. Sasa mahalu shahidi ni kwenye hili neno asasa, litaradudihi baina aqbala wa adbara, kwa kule kuzengazenga kwake hilo neno baina ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Kule kuzengazenga kwake, je, ni kwenda mbele linakusudia mbele au kurudi nyuma? Lilivyozengazenga hivyo likawa limebeba maana zaidi ya hii moja. Kwa hiyo hiyo ni ijmal inayopatikana katika kitendo. Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja.
Tuitazame al-ijmalu fil harfi, ijmal iliyoko katika herufi. Ka kaulihi ta'ala, kama vile tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya ya kadhia ya kutayammam aliposema famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, futeni nyuso zenu na mikono yenu. Sasa mahalu shahidi hapa ni kwenye hii minhu. Wengine wanasema minas-said, mufute na baadhi ya huo udongo, wakachukulia hiyo min ni tab'idh. Sawa eh? Anasema liihtimali min litab'idh, kwa kule kuchukulika hii min iliyoko hapo imekaa kwa ajili ya tab'idh. Waliibtidai lghaya, lakini vile vile ikachukulika imekaa hapo hali ya kuwa ni ibtidaul ghaya. Walidha, na kwa sababu hiyo sasa hamalahu Ahmad wa Shafi'i ala alawwali, wakaichukua hiyo min Imamu Ahmad na Shafi'i, akaichukua Imamu Ahmad na Shafi'i ikiwa na maana ya tab'idh. Sawa bana eh? Walidha, na kwa sababu hiyo hamalahu Ahmad wa Shafi'i ala alawwal, akaichukua Imamu Ahmad na Shafi'i ikiwa na maana ya tab'idh. Wa hamalahu Malik wa Abu Hanifa ala thani, na akaichukua Imamu Malik na Abu Hanifa ikiwa na maana Ya ibtidaul ghaya. Sasa kwa hiyo hapo tunaona ni ijmal ambayo imepatikana katika herufi moja, na ijmal tumeona huko mwanzo ni lile neno ambalo ihtamala maana yaini ala sawai, limebeba maana mbili kwa sawa sawa.
Sawa.
Sawa bana, ni neno moja lakini limebeba maana, na ndio maana utaona hii min wapo wanaochuoni wameichukulia kuwa ni tabaidh, lakini pia wapo wanaochuoni wameichukulia kuwa ni ibtidaul ghaya.
Sawa. Mbili. Sawa.
Tuko pamoja eh?
Sawa.
Haya, lakini vile vile al-ijmalu bisababi al-khilafi fi taqdiri al-harfi al-mahdhuf. Tutazame ijmal kwa sababu ya kutofautiana katika kukadiria herufi iliyoondoshwa.
Sawa sawa.
Kama tunavyojua katika Qur'ani kuna vitu ambavyo ni mahdhufu. Sawa bana, kama ambavyo kwenye hadithi unaweza pia ukakuta vitu ambavyo ni mahdhufu, au katika lugha unaweza ukakuta vitu ambavyo ni mahdhufu vimeondoshwa.
Sawa.
Na hii ndiyo balagha ya Qur'an.
Sawa.
Sasa hapa tunasoma al-ijmalu bisababi al-khilafi fi taqdiri al-harfi al-mahdhuf, ijmal kwa sababu ya kutofautiana katika kukadiria herufi iliyoondoshwa. Ka kaulihi ta'ala, mfano wake ni kama vile tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema watarghabuna an tankihuhunna, na mkawa mnapenda kuwaoa. Lianna alharfa almuqaddar ba'da targhabun, kwa kuwa herufi iliyokadiriwa baada ya hili neno targhabun, yuhtamalu an yakuna fi, linachukulika kuwa yawezekana ikawa ni fi ndiyo iliyoondoshwa hapo. Kuchukulika kuwa inawezekana ikawa ni nini? Ni fi. Sasa kama itakuwa ni fi, ai maana yake itakuwa hivi: targhabuna fi nikahihinna lijamalihinna, ambao mmependa kuwaoa kwa sababu ya uzuri wao.
Sawa.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Wa yuhtamalu an yakuna an, na inachukulika kuwa kuna uwezekano ikawa herufi iliyoondoshwa ni an. Sasa ikiwa itachukulika kuwa iliondoka hapo ni an, ai basi maana yake itakuwa ni hivi: targhabuna an nikahihinna, ambao mnachukia kuwaoa au hampendi kuwaoa, lifaqrihinna, kwa sababu ya umaskini wao, wadimamatihinna, na ubaya wao,
Sawa sawa.
liqubhi mandharihinna, kwa ubaya wa mandhari zao. Na katika hii targhabuna an nikahihinna, ndio maana hata kwenye ile hadithi ilikuja ya kwamba faman raghiba an sunnati. Kwa hiyo hii ani ilipoingia baada ya raghiba, ikawa raghiba si kupenda, raghiba ikawa ni kuchukia. Sasa atakayechukia mwenendo wangu falaisa minni, si katika mimi.
Kuchukia.
Sawa eh?
Sawa sawa. Sio atakayependa na wakati imeingia.
Imeingia ani, ingelikuwa faman raghiba fi sunnati, ingelikuwa hapo sawa.
Sasa. Sawa sawa.
Haya, alamalu fil mujmal, kuifanyia kazi mujmal. Kuifanyia kazi mujmal. Namna gani sasa mujmal inafanyiwa kazi? Yundharu awalan, cha kwanza inatakiwa ifanyiwe utafiti. Yundharu awalan, kwanza hufanyiwa utafiti. Hal hunaka qarainu au murajjihat li ahadi almaani, je, huko kuna karina au kuna murajihat, vitu vyenye kuipa nguvu maana moja eh? Kwa hiyo yundharu awalan, cha kwanza hufanyiwa utafiti. Hal hunaka qarainu, je, huko pana karina au murajihati, au pana murajihati, vitu vyenye kuipa nguvu li ahadi almaani, moja katika hizo maana nyingi. Kuna karina au vitu vyenye kuipa nguvu moja katika hizo maana nyingi. Ndio cha kwanza kinachotakiwa kitazamwe. Au la, au hakuna vitu hivyo. Fa in wujidati, ikiwa kutapatikanwa karina au murajihati zitakazoipa nguvu maana moja, umila biha, basi itafanyiwa kazi hiyo maana moja yenye karina na murajihati.
Wa illa, na kama kutakosekana, turika alistidlalu bihi, kutaachwa kusimamisha dalili kwa maana hiyo.
Sawa sawa.
Utaachwa usimamishaji wa dalili kwa maana hiyo. Itabidi wewe utawakafu, usisimamishe dalili kwa sababu umekosa karina na umekosa murajihati. Kwa hiyo inabidi wewe utawakafu, ustop mpaka pale karina zipatikane na murajihati.
Sawa sawa.
Walidha, na kwa sababu hiyo, kila imesemwa, na hii sasa ni kanuni wanayoitumia wanawachuoni wa USUULUL-FIQH. Wamesema nini? Wamesema idha wujida alihtimalu batala alistidlalu, kukipatikanwa neno lenye maana zaidi ya moja na ikakosekana karina na murajihati, basi hubatilika usimamishaji wa dalili, hubatilika usimamishaji wa dalili. Yani imepatikana ihtimal maneno yani neno lenye maana zaidi ya moja imepatikana, lakini sasa hakuna karina wala murajihati, batala alistidlal, umebatilika ule utoaji wa dalili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unatakiwa utawakafu pale mpaka upate qarain au murajihat, upate karina au murajih itakayoupa nguvu ule upande wa maana moja, ili wewe upate kuufanyia kazi.
Kufanyia kazi.
Sawa. Hukupata, inabidi wewe utawakafu, ustopu, uendelee kutafuta dalili, usitoe fatwa tu, utapoteza watu.
Sawa sawa. Ambayo Itakuwa ni raji.
Utapoteza watu, Sheikh.
Au itakuwa na karina.
Kwa inshallah tutaishia hapa na darasa ijayo tutaangalia nususu laisat mujmala. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.